Na mtazamaji, kulingana na yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha UDA, namzungumzia Seth Panyako, amefunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto alimpigia simu kuhusiana na kuweza kumwondoa kama mwenyekiti wa UDA. Kulingana na Seth, anasema kwamba Rais William Ruto alisema kwamba baada ya kumpigia simu alimwambia kwamba amepokea taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Kenya Kwanza ambao wanamshinikiza Rais William Ruto aweze kumpandua Seth Panyako kutoka kwenye uongozi wake. Kulingana na Seth Panyako ambaye ameweza kuzungumza hii leo kwenye kikao na waandishi wa habari, amefunguka na kuweka wazi kwamba Rais Ruto alimpigia akamwambia kwamba mbona yeye anapinga mapendekezo yaliyomo kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2023 wakati ambapo wengine wanaunga mkono, na hapo ndipo Seth Panyako aliweza kufutwa kazi ama kuweza kuondolewa kama mwenyekiti wa chama cha UDA, ambapo Rais William Ruto amemwambia kwamba hawezi akafanya kazi na yeye wakati ambapo yeye haungi mkono kazi yake Rais William Ruto. Na Seth Panyako ameweza kuzungumza kwamba kuna viongozi kama vile Khalwale ama si kumradhi, si Khalwale, lakini viongozi kama kina Cleophas Malala ndio wameweza kuchangia yeye kuweza kubanduliwa kama mwenyekiti wa UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Seth Panyako.